Karibu tena rafiki, tunaendelea na kujifunza Biblia. Siku ya leo tuendelee na kisa kingine kinachomhusu Yakobo. Ni Yakobo sehemu ya pili. Mungu atusaidie tunapojifunza wakati huu wa sasa, ili tupate kuelewa yale ambayo ni makusudi yake katika maisha yetu ya kiroho, lakini mengine atusaidie katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Yakobo, tuliishia kisa ambapo Yakobo tayari ameanza safari na anajiandaa kukutana na ndugu yake ambaye ni Esau. Wakati Yakobo ametuma taarifa ya kuwa ninakuja, maana kipindi cha kukuwa na simu. Kwa hiyo taarifa kwamba Yakobo anakuja, Esau akakusanya vijana 400. Kwa nini 400? Kwa sababu Esau alikuwa na kisasi cha miaka mingi na kilikuwa hakijaisha. Wakati huo Biblia haituambii kuhusu Rebeka, huenda Rebeka alikuwa ameshafariki kwa sababu hatumuoni tena. Kinachokuja kutokea, Yakobo anapewa ripoti ya kwamba Esau anakuja ndugu yako. Na anajua, alikuwa anamfahamu kabisa kaka yake, alikuwa na kisasi cha kumuua kwa sababu alichukua haki ya uzaliwa wa kwanza. Sasa Yakobo alianza kusononeka, akatafuta strategies nyingi sana za kugawanya makundi, kianzia mstari wa 8, alianza mstari wa 8 ni pale alipogawa makundi kwa ajili ya kumshawishi, lakini hizo step alizianza mapema. Aligawa makundi, ataweza kusoma kuanzia sura ya 32. Utapata hiyo story na sura ya 33. Kwa hiyo ikitokea Yakobo alianza kugawa makundi ya kwamba ikitokea Esau akaja akaua kundi la kwanza, la pili litasalimika, ikitokea akaua la pili, la tatu litasalimika. Kwa hiyo alipanga yale makundi ya mifugo na watoto pia na familia yake, maana alikuwa na familia mbili ambazo ni kubwa, ya Rahel na ya Lea. Ya Lea ilikuwa kubwa zaidi kuliko ya Rahel. Sasa lakini aliwaza, akahisi anakutana na mauti kwa sababu ndugu yake akifika na hao vijana 400 alivyoambiwa ni kitendo cha dakika chache wanakuwa wameua kila kitu. Na alijua kabisa anastahili hiyo adhabu. Sasa kabidi ajitenge peke yake, aanze kutafakari, kuwaza ninafanyaje. Mungu ameniambia nirudi nyumbani, lakini huku nyumbani nakorudi mimi ni mwongo na nimedanganya, na ndugu yangu anakuja kunimaliza. Usiku huo Mungu alimtokea kupitia malaika au kwa umbo la malaika, na wakashindana usiku kucha. Ni mieleka, sio mieleka kama ya sasa hii ambayo ni ya ngumi, ni kubebe ni kupige chini. Ni mieleka tu ile ya kushindana nguvu ya kumwangusha mwenzio chini. Kwa hiyo ndio ilikuwa nani anamshinda mwenzake. Yeye alikuwa anajua alikuwa ni Esau, lakini anashangaa kitu ambacho kilitokea wakati wanagombana. Ni kama vile nafsi yake inamsuta, nafsi yake inamwambia wewe ni muovu, nafsi yake inamwambia wewe ni muongo, nafsi yake ni kama vile moyo wake ulikuwa unapambana vita, anapambana vita mbili ya kimwili nje, lakini nyingine anamwambia wewe ni muovu. Kwa hiyo anapambana, nakaribia kupambazuka, yule malaika alimshika kwenye uvungu wa paja, kwenye mguu huku, akateguka. Na alipoteguka mguu akagundua ya kwamba kunigusa huku na kuteguka sio nguvu za kibinadamu. Akajua ninayepigana naye hapa ni mjumbe kutoka mbinguni. Sasa akasema sikuachii hata unibariki. Akamuuliza jina lako nani? Jina alimuuliza kwa sababu anataka wewe ni nani? Jina ni utambulisho wako. Jina linabeba tabia yako. Ndio maana epuka sana majina yenye majina mabaya, majina yenye maana mbaya, matatizo, shida, taabu na mengineyo kama hayo. Yanaweza kuleta maisha mengine. Sasa kama jina langu mimi ni Yakobo, maana yake ni mwongo. Akamwambia jina lako utaitwa Israel. Akambadilishia jina kwa umeshindana na wanadamu na umeshinda. Sasa akamwachia, alimwachia akaondoka. Yakobo, siri ya kufaulu Mungu anapotaka kukusaidia, njia zake na zako ni mbingu na ardhi. Yakobo ametenguliwa mguu, anakuja anachechemea, anavuta mguu mmoja kwa sababu hawezi kutembea, anavuta mguu mmoja, maumivu na mguu hawezi kukanyaga, anajivuta kwenda na fimbo kwamba atakuja, anakuja anajivuta. Wakati anakuja anajivuta, ndipo anakutana na Esau. Tuwezi kujua nini kilitokea kati ya Esau na Mungu, lakini huyu ameshakutana na Bwana. Anasema Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu, hata adui zake anawapatanisha naye. Kwa hiyo kwanza amekutana na uwepo wa Mungu, amebadilishwa jina, ameondolewa dhambi yake ya uongo. Na mwisho wa siku anapokuwa anarejea, kinachokuja kutokea ni kuwa Esau anakitazama, anamwona ndugu yake, anachechemea, amenyong'onyea, amekuwa kama na kaulemavu. Kinachotokea sasa, huruma inaamshwa. Roho Mtakatifu akamaliza ishu ilivyokuwa. Wakakumbatiana, ugomvi ulikuwa umeishia pale, Mungu alikuwa amesha solve mgogoro. Story inaendelea. Yakobo aliondoka, Mungu ashamwambia anakwenda mahali kwa ajili ya kutoa ile dhabihu na kumaliza ile nadhiri alikuwa ameitoa mwenyewe. Mungu amwambia rudi nyumbani. Lakini akafika mahali Shekemu akakaa. Hakutakiwa kukaa, na alipokaa pale, kwa sababu sio eneo alilotakiwa kukaa kwa wakati huo, bado hajatimiza nadhiri yake. Dina alitoka kwenda kutembea na mwisho wa siku akakutana na familia ya Shekemu na akambaka. Na alitokea vita kwa sababu baada ya kumbaka ndugu zake Lawi na Simeon walikasirika. Na alipokasirika wakawatengenezea mpango kwamba watailiwe wanaume wote ili waweze kuoana. Lakini ilikuwa ni mbinu. Wakati hawezi kugombana vita kwenye hiyo familia ya Amoli. Kilichotokea ni kuwa Lawi na Simeon wakaongoza mashambulizi ya kwenda kuoa wanaume wote na kuteketeza mji ule au familia ile au ukoo ule, kaya ile, teketeza kila kitu. Lakini Mungu alimsaidia Yakobo akaondoka, na Mungu alikuja kumtoka akamwambia, nenda Bethel, katoe dhabihu, kajenge madhabahu kule Mungu alikokutokea. Naam, akaenda akafanya alichotakiwa kufanya. Sasa najifunza nini kutoka kwenye hivi visa ambavyo vina maana sana? Kisa cha Yakobo tunafahamu alipambana kwa sababu alitaka haki ya uzaliwa wa kwanza. Mwisho wa siku, mwishoni ndipo anakuja kupata ile baraka yake halisi. Baraka ilikuwa ni ya kwake, lakini alitumia njia zake kuipata, na ilimletea mateso na maumivu mengi sana, kwa sababu ndiyo ilimfanya akimbie. Maisha yake yamekuwa ya kuishi ukimbizini, hakumwona mama yake kwa muda mrefu. Amekuja kurudi, baba yake amezeeka zaidi. Kuja kurudi, baba yake amezeeka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu alikaa mbali na nyumbani. Sababu nini? Ni kudanganya. Alitafuta baraka kwa jitihada. Kwa hiyo ikiwa Mungu amekuadilia baraka fulani, epuka kutafuta njia zako kuzifikia, kwa sababu itakugharimu. Kwa hiyo mwisho wa siku unaishia kuteseka. Baraka alikuja kuipata mwishoni, lakini wakati huo amekwisha kuumia sana, amekwisha kudanganywa, kwa sababu yeye mwenyewe alidanganya. Ameshagundua maisha yake yamejaa uongo. Maisha yake yanakaa na hatia siku zote, nilidanganya kwa ndugu yangu. Hayakuwa na amani, alikuwa anawaza nikitakapokutana na ndugu yangu atanifanya nini. Anapojiandaa kukutana naye inakuwa ni vita katika mawazo kwa sababu ya dhambi. Je, kuna dhambi ambayo imekutesa kwenye maisha ambayo unaona kabisa hii inaniletea matatizo makubwa sana? Inaweza ikawa ni hasara kuiacha, inaweza ikakuacha na ulemavu, inaweza ikakuacha na umaskini, huenda ni pesa lakini zimekuwa sio halali. Inaweza ikakuacha na mazingira mabaya, huenda umechepuka, umepata mtoto nje, unaishi na hiyo dhambi katika moyo wako. Inaweza ni mwanamke uliwahi kuchepuka, lakini dhambi ya zinaa Inakutafuna katika moyo. Mumeo anakuamini lakini hatia iko ndani. Inabidi ufike hatua ufanye maamuzi magumu sana. Inaweza ikakuacha vibaya, lakini utakuwa huru ndani ya moyo. Ng'ang'ana na Mungu, mwambie Mungu, natamani dhambi uniondolee. Mungu, natamani unishindie. Mimi sio huyu ambaye jina lako unajua kulingana na dhambi ulionayo. Pambana na Mungu siku na mchana. Sio tukio la siku moja, ndugu yangu. Ikiwa ni dhambi imekukaa, dhambi ni kitu kibaya sana. Kwa maana Mungu, omba, lia na Mungu mpaka uhakikishe imeondolewa. Inaweza ikaondolewa kwa rehema zisizokuwa na majuto, lakini wakati mwingine inaweza ikaondolewa na ikakuacha na alama ya maisha au alama ya muda, alama ya dharau kwa watu. Lakini hakikisha unapatana na Mungu. Yakobo baada ya kugundua vita yake sio ya yeye na Esau, alianza kupambana na Mungu kwanza. Aliposhindana na Mungu akashinda, ndugu yake hakuwa adui tena, kwa sababu tayari vita yako ni wewe na Mungu. Unapomtenda mwenzio dhambi, umemtenda Mungu. Malizana Mungu, kwingine inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu rafiki yako Mungu mnapopatana ni rahisi sana kugusa moyo wa mtu mwingine mkapatana. Kwa hiyo ndugu yangu, nikutie moyo, unapopitia katika vita ya kiroho ni kawaida, usikate tamaa, songa mbele. Mungu atakutia nguvu katika jina la Yesu, amina.